Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Raha eh? Raha sio raha. Raha eh? Basi kama raha piga makofi na vigelegele. Ingekuwa mwito ningesema wababa semeni haro. Sio kweli, wababa hampo. Nataka nisikie besi zito zito. Watoto nyamazeni na mama nyamazeni, zamu ya kina baba. Amen. Tuseme halo. Jamani, mmesikia? Ukiona unajua nyumba yote ikiwa na baba eh? Baba anatakiwa sikike, si ndio? Sasa kina mama wanasema hawajasikia. Hebu turudie tena tuseme halo. Halo. Kumbe naomba hapo. Aha, asante sana. Pigeni makofi jamani. Wapo tena hai. Sasa unajua nikwambie kitu. Hii semina imeanza tangia Alhamisi na ya Ijumaa. Lakini tunafahamu kanisa letu lina watu wengi sana, si ndio? Lakini wengi ndio hawapo, wachache. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja alinifundisha jambo moja akasema, kukiwa na giza, unafahamu kumbikumbi? Kukiwa na giza, kumbikumbi huwa anaweza kukaa sehemu moja na mende hapo hapo. Umenielewa? Lakini mwanga ukija, siku zote mende watu wanakimbia. Uongo? Mende anapenda nini? Muulize jirani yako, mende kumbikumbi. Anasema yeye nani? Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wanaopenda giza ni nani? Mende. Mende ndio wanapenda giza. Sasa fikiria, tangia tumeanza Ijumaa, watu hawa mwanga ni nini? Neno la Kristo, si ndio? Mtu ambaye pendi mwanga ni mende, si ndio? Anayependa giza. Sasa mwanga umewaka, watu hawapo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Mungu ni mwema. Wewe uliopo kuna baraka kwa ajili yako. Amina. Naamini tangia Ijumaa mpaka leo hii kuna kitu Mungu amefanya cha tofauti sana. Amina. Wangapi wanaamini hivyo? Wengi sana. Wangapi ambao kuna jambo walikuwa hawawezi kufanya, lakini baada ya maombi wameweza kulifanya? Haya, shika hiyo moja hiyo. Tuambie jina lako, tuambie jumuiya yako, alafu tuambie Mungu amekutendea nini.
Jina langu naitwa Paulo. Jina langu naitwa Paulo Tiago. Jumuiya yangu ya Gabrieli.
Jumuiya yake ya Gabrieli. Haya, tuambie kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kufanya baada ya kuhudhuria kwenye semina, sasa hivi unafanya. Aidha ulikuwa unaumwa umepona, au jambo lolote ambalo Mungu amekufanyia.
Mungu amenijalia toka nilipoanza hapa kuhudhuria, naona napata nafuu kidogo kwa maisha kidogo, maisha yangu.
Maisha yako yalikuwa yana tatizo gani? Maisha yako
Matatizo mengi nilikuwa nayo,
lakini yamepungua.
Yamepungua kidogo.
Eti sio sana.
Kidogo, sio sana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema ndio.
Amina, pigeni makofi. Anasema matatizo yake yamepungua, hayajaisha, lakini walau tunaamini kwamba na kwamba hakuna Kuna kawaida moja unakuta tangia ukiwa mdogo unahubiriwa Injili, sawa sawa. Maisha yako achilia kwa Yesu, fanya hivi, lakini inakuwa ni ngumu, tunaendelea kutenda mambo yetu, sawa sawa. Unaweza kukuta umetenda dhambi kwa muda wa miaka labda 25 au 30 au 40, lakini ukija kwa Yesu kuomba akuponye, unataka akuponye siku hiyo hiyo, yaani siku hiyo hiyo. Sio kweli. Huwezi ukaishi kwenye Mungu. Wakati mwingine hataki akuponye magonjwa. Kwa sababu gani? Kuna watu wengine akiwa ana raha tu haji kanisani. Ushaikuona? Akiwa ana raha, yani akiwa na pesa, ana uwezo, ana shida zake na hana tatizo, chochote anachotaka anapata, kanisani afike. Akwambia kwani na shida gani? Lakini anapoingia matatizo kwenye familia, zinapoingia shida, akienda kwa waganga kashindwa, kaenda hospitali kashindwa, ndo anaenda kujaribu wapi? Kanisani. Anaona akiambiwa jamani, kanisani kuna maombi, watu wanapona, ngoja nika jaribu. Ungekuwa wewe ni Mungu ungefanyaje? Kama mtu huyu ukimwondolea matatizo kanisani afiki, matatizo yakiwepo ndio anakutafuta, ungefanyaje? Ungemwondolea matatizo au ungemwacha nayo kwanza kidogo, unapunguza, unamwacha ili endelee kufanya nini? Lakini Mungu wetu anatusamehe kabisa. Kwa hiyo anaweza akaokoa roho akaacha kidogo vitu vya kukumbusha kumbusha. Usipoona shida unaweza kuona hamna shida, si ndio? Kuna mtu mmoja alinipa tafsiri akasema, watu waliozaliwa kijijini wanajua shida nyingi, watu waliozaliwa mjini wanajua starehe nyingi. Ndio maana kijijini ukimleta mjini, ukimpa kazi anafanya kwa bidii, ashazoea nini? Shida. Wa mjini ukimpa kazi ashazoea starehe, akifanya kidogo anataka alale asinzie kidogo, akitoka anataka kamletee chips, kamletee sausage, kamletee. Lakini wa kijijini ukimweka kwenye kazi, anapiga kazi akila hata chai na mihogo siku ime. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba wale ambao kuna Sister Dua siku nyingi hapa alinyosha mkono, karibu utuambie Mungu kakufanyia nini. Mzuri wewe. Ni mzuri wewe. Ni mzuri sana. Hebu tuambie Mungu amekufanyia nini?
Mimi namshukuru Mungu, naitwa Agata Koda, jumuiya yangu Mtakatifu Bernardo, kwa sababu nilikuwa najisikia ganzi mwili mzima, lakini tokea nimeanza maombi, kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana sana.
Anasema alikuwa anasikia ganzi, lakini sasa hivi anamshukuru Mungu kwamba haipo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka mtu ambaye ana jambo tofauti tofauti na alilozungumza mama, ambalo Mungu amekutendea. Tuambie unaitwa nani na Mungu amekufanyia nini?
Naitwa Restuta Elias, natokea Jumuiya ya Malaika Gabrieli, kigango cha Mwalusembe. Mimi nashukuru Mungu, kwanza nimepona tumbo, nilikuwa na matatizo ya tumbo, na pili kuna kitu kilikuwa kimenikwaza siku nyingi, nilikuwa sipendi kukifuatilia. Hata kama nikihudhuria ibada Jumapili, ilikuwa yani nasikiliza neno, lakini muda mwingine naweza nikawa na mawazo tofauti au hata nikasinzia kabisa. Lakini siku hizi hata sitamani hata kusubiria kula, nakimbilia sana kuja kusikiliza neno ambayo maneno yanayofafanuliwa, yani nimependa sana. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru.
Pigie Mungu makofi na vigelegele. Kama kuna kitu kitamu Mungu hata asipokupa Kwa sababu ibada ni Mungu anazungumza na wewe, na Mungu akizungumza na wewe kila siku iendayo kwa Mungu, lazima utapata mabadiliko makubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mama pale. Tumsifu Yesu Kristo. Utatuambia Mungu amekufanyia nini. Amina. Karibu.
Kwa jina naitwa Naomi Danford, natokea jumuiya ya Skolastika, naishi hapa hapa Kilimahewa. Mimi ninaposali rozari nilikuwa mara nyingi nasinzia saa za usiku, mara nyingine hata sala za jioni nilikuwa hata simalizi. Lakini baada ya kupokea neno la Mungu, sasa hivi naweza kusali rozari mafungu yote mpaka namaliza. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaamini Mungu ametenda mengi sana zaidi ya hayo. Amina. Ametenda mengi zaidi ya hayo. Niseme jambo moja hivi kwamba hivi tunaposhuhudia, nilikwambia juzi kwamba unaposhuhudia pia na mimi unanitia moyo. Sawa sawa, eh? Kwamba hatuko hapa bure. Tuko hapa matunda yanafanyaje? Yanaonekana. Kwa sababu kama tutamaliza siku 10 alafu Mungu hajafanya kitu, ni bora ningebaki nyumbani nikala chai na mihogo nikalala tu, nisipoteze muda wangu bure. Lakini kama Mungu anajibu, inanipa mimi moyo pia kuendelea kuwepo. Amina. Wangapi wanapenda semina iendelee mpaka? Wangapi wanatamani kuwa wahubiri na wao? Wangapi wanatamani wawe waombaji, waombee mtu anapona? Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, kaa tayari. Kaa tayari. Tukimaliza kutakuwa na mafundisho mengine yataendelea. Amina. Yataendelea. Ukiyapitia hayo, ukihudhuria mwanzo mpaka mwisho, ukifuatilia zile semina, unakuja kuwa naye mhubiri. Utakuwa mhubiri mwimbaji. Utakuwa na wewe usumbuliwe na kitu chochote, utatembea kwa ujasiri. Amina. Mtu akiongea neno, akikwambia neno, wewe unaangalia kwenye Biblia, Biblia inasema nini? Kama Biblia inasema utaishi, yeye akikwambia utakufa, unaambia hapana, Biblia inasema nitaishi. Twende kwa mganga, unaambia Biblia inasema alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Mimi namtegemea Mungu, mganga naye anamtegemea nani? Mungu. Hawezi kunilinda mwanadamu ambaye hajui hata niliumbwa kwa staili ipi. Yaani wote mmechaguliwa, wote mmeumbwa kwa promotion, hakuna aliyetuma maombi kwa Mungu aumbwe aishi. Sawa sawa. Wewe ujuzi wa kunilinda mimi umetoa wapi? Ikiwa Mungu ndiye aliyetaka wote tuishi, na wote sasa tunasemaje? Mtu akifa anasema ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Awe ana hirizi, hana hirizi, akifa ni mapenzi ya nani? Sasa kama ni mapenzi ya Mungu, hirizi ya nini? Hirizi ya nini? Na kati Mungu ndiye anayetaka uishi. Amina. Kwa hiyo zitakapokuja hizo semina zitakazoendelea baada ya sisi kumaliza, ukihudhuria vizuri, ukakopi notisi zako pale, ukasoma mwanzo mpaka mwisho, mimi nakwambia utakuwa mtu hatari. Mwambie jirani yako utakuwa mtu hatari, kwa kuwa utahubiri, utaombea, utashuhudia kwenye jumuiya. Wakisoma neno hautasema kama vile mwenyekiti alivyosema. Wakisema changia kidogo, unajua kwenye jumuiya nikisoma neno akisema changia kidogo, utasikia mimi kweli kama alivyosema mwenyekiti, kama alivyosoma hivyo hivyo tu. Yaani umemaliza, yaani una neno hivyo hivyo alivyosema Mwenyekiti, lakini ukifundishwa utajua namna ya kutafsiri nini neno. Kwa hiyo jumuiya zetu si unajua tukifika muda mrefu kusali tu rozari na nini, tumemaliza neno, watu hawana time nalo, hawaelewi wanaanzia wapi, na sio kwamba hawaelewi, shida ni mizigo iko mingi, tuko tofauti tofauti, tuna imani tofauti. Kwa hiyo tukija kwenye neno tunaona kama neno halituhusu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema, amina. Basi niwakaribishe wanakwaya waimbe wimbo mmoja wa kuabudu. Wakati huo mwalimu ajiandae.
Ndio mimi na wewe. Hebu anza kumwabudu Mungu kwa maneno yako, mwambie Mungu ninakuabudu. Ninakutukuza wewe peke yako Bwana. Ninaliheshimu na
Sawasawa na hitaji la kwako wewe Baba kwa ajili yetu sisi watoto wako. Tunaomba watakatifu wote mtuombee. Jeshi la mbinguni tunaomba uwepo wenu. Mama Bikira Maria, usituache, wewe ndio tumaini letu. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo tumaini letu. Tunaendelea na wiki ya neema. Leo ni siku ya ngapi? Leo siku ya ngapi? Na wengine wanahesabu tano. Leo siku ya ngapi? Ya saba. Haya. Leo ni siku ya saba, siku ya ukamilifu. Amina. Leo ni siku ya saba. Basi kila siku kuna kitu ambacho Mungu anahitaji tuweze kusikia. Jana tuliweza kuongea sana, kama mwalimu alifundisha vya kutosha juu ya somo la utoaji. Kuwa mkarimu ni jambo la muhimu sana kwenye maisha. Sisi tumekuja kila kitu kutoka kwa Mungu, vyote ni mali ya Mungu, na Mungu anataka tuwe wakarimu, kuwapa wengine, kutolea kanisa, lakini yote siku zote za maisha yetu kuwa na moyo wa ukarimu. Na hiki ni kipindi kizuri sana cha Kwaresma. Kanisa linatufundisha na kutuhamasisha kuwa na moyo wa ukarimu. Vile ulivyokuwa navyo unapaswa kuvigawa kwa wengine. Si swala la kuweza kuweka kwa wingi alafu havina faida ya aina yoyote. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe wakarimu kama yeye alivyo mkarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hili ndilo hitaji ambalo Mungu analihitaji, wala hakuna kingine. Vile ambavyo tumevipata, Mungu anataka tumrudishie, tutoe kwa watu wa aina mbalimbali, na huko ndiko tunapoweza kupata baraka nyingi sana na za pekee, tunapokuwa na moyo wa ukarimu kuliko kuwa na moyo wa uchoyo. Unapoweza kuwa na mikono ya kukunja, huo ni moyo wa uchoyo. Mtakatifu Francisco amefundisha hivi, Mtakatifu Francisco Asisi anasema unapaswa kupokea kwa mkono huu. Mkono gani huu? Mkono gani? Wa kushoto. Alafu unapeleka kwa mkono wa kulia, na mkono wa kulia usibakie hapo, uachilie uweze kwenda kwa mkono mwingine, ili daima mkono huu uweze kuwa wazi. Ukimwambia Mungu, Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo mkate wetu, utupe leo riziki yetu. Mungu anataka kuona kwamba mkono huu uko tupu, na kwa sababu hiyo mkono huu kama ukijaa, alafu unainua unasema, Baba yetu tupe leo mahitaji yetu ya kila siku, atakupa, kwa sababu mkono umefanya nini? Umejaa. Kwa hiyo lazima utoe kwa mkono huu, mkono ubakie, unatoa na huku unapeleka. Mungu hataki kwamba eti mkono umejaa halafu aweze kuendelea kuweka imwagike. Huu si mpango wa Mungu. Mungu anataka zaidi mkono wetu uweze kuwa wazi, na unapoweza kufanya hivi daima unabarikiwa sana. Sisi hatubarikiwi kwa sababu kila wakati mkono wetu umejaa. Jana nimeshukuru sana na nimefurahi, mwalimu alipokuwa anashirikisha vya kutosha sana juu ya moyo huo wa ukarimu, na ndio maana tumepewa zile bahasha. Nataka muweze kuangalia namna gani mnaweza mkaanza na nyinyi kufanya zoezi hili la moyo wa ukarimu, kumtolea Mungu na kuwapa wengine. Na mtashangaa kila unapotoa Mungu anaongeza, kila unapotoa Mungu anaongeza, kila unapotoa Mungu anaongeza. Lakini ukibaki nacho hicho hutakipata kamwe. Kuna watu wanapenda sana kupokea bila kutoa, mwalimu jana alisema. Kwa hiyo utapokea, mkono utajaa, Mungu hataongeza, utabaki nacho hicho hicho. Lakini ukitoa, Mungu Kila wakati utakuwa na kipya na vipya kila siku za maisha yako. Amina. Hebu shike jirani yako mwambie toa. Mtikise mwambie toa. Uwe mkarimu. Uwe mkarimu. Mwambie uwe mkarimu. Nataka kurudia hii. Nilikuwa nimeguswa sana wakati mwaka juzi nilienda, labda niwaambie ushuhuda kidogo. Mwaka juzi anakuja na gari hapo tayari, gari ndogo tu hivi, anaenda kwa mpishi, anasema mimi nataka kujua wiki hii mapadre wanakula chakula gani na wanataka nini. Kwa mpishi anaandika pale, wanataka wali na samaki, nyama ya nguruwe, soda na kila kitu wiki nzima. Yule mama anaondoka tayari na kusanya watoto wake, anaenda nao huko dukani, wananunua vitu vinavyohitajika vinavyotosha kwa wiki. Kwa kila siku ya Alhamisi mama na familia yake wananunua chakula kwa ajili ya padre. Hebu muulize jirani yako, wewe umenunua vingapi kwa padre? Mtikise kichwa, wewe umenunua vingapi kwa padre? Alafu mwambie ushinde kwa jina la Yesu. Mwambie ushinde kwa jina la Yesu. Ushinde kwa jina la Yesu. Ushinde kwa jina la Yesu. Leo nataka tupate kuongelea somo linaloongelea kuhusu matanga yatageuka kuwa furaha, na kila jambo na wakati wake. Andika hivi kama unaandika, matanga yatageuka kuwa furaha na kila jambo kwa wakati wake. Matanga yatageuka kuwa furaha na kila jambo na wakati wake. Kulikuwa na familia moja katika Biblia ilipatwa na matanga ambayo nataka tusome tusikie vizuri sana. Naomba usome Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Kwanza kwa hapa basi, labda utafika 40. Soma tusikie. Sikieni Injili ya Yohana. Kama unaweza ukaja kusimama hapa itakuwa vizuri. Hebu njoo simama hapa.
Injili ya Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Nasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
Naomba tusikie kwa makini jinsi anavyoendelea kusoma, alafu taeleza baadaye. Endelea.
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe wakwenda huko tena, unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twende kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Hapa kwanza kaa, tutaendelea. Familia hii walikuwa watatu: Lazaro, Martha na Mariamu. Walikuwa watatu. Watu hawa wakapatwa na tatizo. Kaka yao alikuwa mgonjwa. Martha na Mariamu na Lazaro walikuwa ni marafiki wa Yesu. Naomba mnisikilize. Tena urafiki wao ni wa karibu sana. Mara kaka yao akaanza kuumwa ugonjwa mgumu, mgonjwa ambao wenyewe umeshindwa kutibika. Wakasema sasa hapa hatuna msaada wowote isipokuwa tumwambie rafiki yetu aje kutusaidia, kwa sababu hali ni mbaya, kaka yetu ni mgonjwa. Kwa hiyo wakaamua kupeleka habari kwa Yesu. Kama mnanisikia, hebu punga mikono nijue kama mnanisikia, maana mnaniangalia sana. Semeni amen. Sema amina. Asante kwa kuniangalia vizuri. Wakapeleka habari kwa Yesu, kaka yetu mgonjwa. Walikuwa wakitegemea kabisa kwamba Yesu mara saa hiyo amepata habari aweze kwenda kwa haraka, kwa sababu ilikuwa ni tabia yake. Hata ukisoma habari za Yairo na binti yake, Yairo alipata shida tu, akasema Bwana, binti yangu ni mgonjwa. Saa hiyo hiyo Yesu akageuza, akataka kwenda na Yairo huko, na wakati anataka kwenda watu wakamwambia amekufa, lakini Yesu akamwambia hakuna shida, hakuna usumbufu, hakuna chochote kitakachoendelea, atapona tu, na amepona. Sasa walijua hicho kwamba Yesu angekuwa ameweza kufanya zoezi la haraka kurudi na kwenda kwa ndugu yao ili kumponya. Shida na matokeo ambayo yametokea kwamba Yesu ilibidi akae kimya, akaendelea na huduma yake. Sister, asante kwa huduma, tunashukuru sana. Jamani, kanisa Katoliki lina utajiri, pigia makofi sister. Mungu ameweka hawa kwa sababu maalum. Amina. Ndio kazi ya kanisa Katoliki. Hili kanisa ni zuri sana, piga makofi mengi tena kwa ajili yao. Sisi tunalala usingizi, wao wanasali hapa. Mungu kuja kutusaidia, Bwana tusaidie, waombe na watu hao wake wema hewa wakawa mbaya. Amina. Hawa watu ni wema sana. Kwa hiyo tunakushukuru sister na masista kwa majitoleo. Basi uzuri wake ni kwamba Yesu alipata habari hiyo, akakaa kimya, akaendelea na shughuli zake. Martha na Maria wanategemea Yesu aweze kuja. Yesu hakuja, akakaa kimya, shida ikaendelea. Ninasukuma kitu kimoja kizuri sana hapa, nataka niwaambie kwa haraka. Nimempenda Martha na Maria. Hawa watu walipoweza kuona shida ya kaka yao, walipeleka matatizo yao kwa Yesu. Haijalishi alichelewa, haijalishi alikaa siku ngapi, walipeleka matatizo yao kwa nani? Kwa Yesu. Walibeba tu, yaani walipeleka maombi huku kwa Yesu na kusema, Bwana tafadhali, ndugu yetu mgonjwa, Ikitokea kwa mganga, mpaka mtoto anajielewa. Mama yake siku wapi, Mungu atusaidie. Anaelewa. Saidia maisha mchanja mtoto. Unajua homa tu. Sema amina. Akapelekwa mganga. Ndugu zetu wanapata shida, tunakimbizwa huko. Lakini Martha na Maria wanapeleka taarifa kwa Yesu, ndugu yetu mgonjwa, tafadhali uje umhudumie. Hili ni swala la msingi sana. Leo ninagusa kwa kitu hichi nisisahau. Kesho wale wenye wagonjwa, wale wenye watu ambao wana matatizo, tungependa mlete nguo zao hapa. Leteni picha zao hapa kesho. Nimesema lini? Lini? Wanapeleka picha wapi? Wanachukua mpaka viatu wanapeleka wapi? Ndivyo nafanya, napeleka huko kesho. Sema kesho. Sema kesho. Haijalishi mume wako ni mgonjwa, haijalishi kwamba kuna shida gani, haijalishi mlevi. Kesho nataka mlete nguo hapa, tutaziombea vizuri. Haijalishi kwa kwaje. Kesho, sema kesho. Sema kwa sauti. Na kesho kutwa pia mpaka sisi tukimaliza. Tulikataa kuwaambia mapema kwa sababu wakati ulikuwa umefika. Na ndio maana somo letu linasema kila jambo na wakati wake. Sasa wakati umefika, huu ndio wakati sahihi, kila jambo na wakati wake. Sema kesho. Na ifike mahali watu waseme kwamba yaani washangae. Tukimaliza hii, waganga washangae kwamba hakuna watu wa Kilimahewa wanawaona tena huko. Wanajiuliza ulizo vipi? Wapi mambo yetu sisi, matatizo na shida zetu tunapeleka wapi? Sema matatizo yetu wapi? Shida zetu wapi? Magonjwa yetu wapi? Mahangaiko yetu wapi? Kuna wengine wanataka kusema, wanataka kurudi kwa waganga wa kienyeji. Ushinde kwa jina la Yesu. Mambo yote wapi? Kuna watu wanajiuliza uliza, nilifundisha siku ya kwanza, wanasema jisaidie na mimi nitafanya nini eti? Nitakusaidia. Sasa kusaidia huku na huku unapasuka nini? Nimependwa sana. Lakini uzuri wake kwamba Yesu hakuwa na haraka, aliendelea kukaa. Kama mstari wa 6. Nimempenda Yesu. Hakuwa na shida hiyo, hakupata usumbufu huo. Yeye kwake. Soma mstari wa 6.
Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa.
Yesu alijua kwamba Lazaro ni mgonjwa, hakuwa na shida, akakaa kimya, akatulia, hakuna mahangaiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kristo!
Tumaini letu
Kristo! Kristo! Hakuwa na haraka. Shida yetu sisi tunataka vitu vya haraka. Leo nikiwa na tatizo nataka nimwambie Yesu mara moja afanye fast. Mwambie jirani yako, Yesu sio fast, anafanya kwa utaratibu.
Yesu sio wa fasta,
Anafanya kwa nini eti?
wa utaratibu.
Kwa utaratibu, sio fast. Anaangalia kwa utaratibu. Je, sasa ni wakati sahihi? Hakuwa na shida. Hakufanya kwa haraka. Wakati Lazaro Aisha hali ilikuwa mbaya, Martha na Maria wanatamani aende haraka, lakini Yesu ametulia, anaendelea na shughuli zingine. Kuna watu hapa, si ajabu umekuja kuanzia siku ile ya Jumaa ngapi tulianza? Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, umekuja na shida fulani na tatizo fulani, mpaka siku ya jana bado unapima tu, mbona mimi nimekwenda pale mbele kila wakati na kupona sijapona, niko hapa wala siwezi kunyanyua. Unataka mambo yako yawe nini? Yawe nini? Yawe nini? Sasa unasema mbona iko nimefanya moja mbili tatu, mbona haijatokea? Unajiuliza, uliza, unataka mambo yawe haraka. Yesu hana shida hiyo, afanyi fasta, anafanya kwa utaratibu. Lakini penda usipende, Yesu lazima ashughulike na shida yako. Hii lazima ifikiwe, haijalishi ni leo, kesho, kesho Hakuna hofu ya aina yoyote. Tuweze kuangalia. Akakaa akapata habari kwamba ndugu amepata shida. Hebu soma ule mstari wa 11.
Akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala,
Akawaambia sasa tunaweza kwenda. Rafiki yetu Lazaro amelala.
lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Yesu anajua, amepata taarifa kwamba Lazaro amekufa, lakini yeye anatamka wala sio kifo. Anageuza kwamba Lazaro amefanya nini? Waliosikia Lazaro amefanya nini? Hiyo shida ambayo unaiona kwako, unaona kama mzigo wa ajabu. Yesu anaona hiyo shida imelala tu. Hiyo shida, matatizo, wala sio kusumbuka nayo, wala sio mahangaiko ya aina yoyote. Nataka nikwambie, tumekutana na watu wenye shida, watu wenye matatizo, watu wenye mahangaiko, ikashindikana kila mahali, lakini kwa Yesu shida zao zilikuwa kama zimelala. Shida zetu zimelala, zote zitaamka, zitatembea sawa sawa, wala zitahangaiki kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Hiyo shida imelala tu. Watu wanatangaza Lazaro amekufa, lakini Yesu anaona shida imelala, anajua tu, na mpaka mitume wake hawakufahamu, wakasema kama amelala, mara moja atafanya nini? Ataamka tu, kwa sababu mtu akilala lazima afanye nini? Amke. Tunaweza tukawaza kabisa kwamba imekuwa kuwaje, mambo yamekuwa kuwaje. Unafikiri tofauti tofauti, unawaza tofauti. Siku ya nne Yesu anajitokeza kumuona Lazaro. Siku ya nne Martha na Maria walimngoja Yesu sana, lakini siku ya nne, soma hiyo, ningependa sana hiyo Yohana sura ya 11 mstari wa 17. Siku ya nne wakati Lazaro aisha kufa, Yesu anajitokeza. Watu hawa wako kwenye matanga, watu wako kwenye matanga. Martha na Maria na majirani zao walikuwa watu wazuri sana, na majirani zao wamekuja kuwafariji, kuangalia shida zao. Wako kwenye matanga, wako kwenye huzuni, wamekaa kwa uchovu, hawaelewi nini inaendelea. Ni kaka yao wa pekee, wamebakia sasa hawa wadada wawili tu, hawajui waingilie wapi, watoke wapi. Walikuwa hawajaolewa, hawakuwa na waume bado. Kaka yao ndiye walikuwa wakiishi naye wapo, na rafiki yao Yesu. Kaka amekufa, wamekaa kwenye matanga, wamekata tamaa, hali imekuwa mbaya. Kuna watu wengi hapa mko kwenye hali hiyo, mnaishi maisha ya matanga, ili ya huzuni, ya mkato wa tamaa. Unahisi kabisa sasa mimi labda Mungu mwenyewe tu aje anichukue. Nikizunguka huku na huko, unakuta watu wengine wanasema mimi nashangaa huyu Mungu si kwa nini anachelewa kuja kunichukua. Mimi sioni faida ya kuishi, mimi sioni lolote. Hata hapa kuna wengi mmekata tamaa, mnahisi kabisa kwamba sasa hali ni mbaya. Unaishi ile hali, unaishi maisha yale ya matanga, yale ya maombolezo. Unaomboleza kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe unaomboleza tu. Unahisi huzuni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huoni kama kuna njia
Kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Wamekaa hapo, Martha na Mariamu wanalia tu. Siku ya nne Yesu anakuja. Wengine kama nilivyowaambia, ulitamani majuzi na juzi ungepata moja peta. Wengine wanasema mimi mbona sijapata kuguswa? Mimi mbona sijaonekana? Kuna wengine wanasema mimi maisha yangu nimetoa sadaka, nimesali, nimefanya kila aina ya maombolezo, lakini nataka utambue iko siku ya nne, na leo ni siku ya nne katika maisha yako. Leo ni siku ya nne kwako. Tutatangaza Yesu akutembelee leo. Leo ni siku ya nne mahali hapa. Jiandae, leo ni siku ya nne. Kutakuwa na mabadiliko tena makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Leo ni siku ya nne. Wanaonisikia sema amina. Ukikubaliana na mimi sema amina. Ni siku ya nne. Yesu atapita mwenyewe, atatembea hapa, ataonekana kwa kila mtu, atagusa kila mtu, atakamata kila mtu, atafungua kila mtu. Leo ni siku ya nne kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Kuna watu wanajiuliza uliza, hivi kweli? Kama ukijiuliza shauri yako, lakini nataka nikwambie leo kwako itakuwa siku ya nne. Usishangae kutoka hapa Mungu lazima aachilie baraka, aachilie mafanikio, aachilie mabadiliko. Tena hata ratiba yenyewe siku ya leo ni ajabu. Mtaweza kuiona tu itakavyoendelea huko mbele. Utajua kwamba kumbe yule mtumishi alisema pale leo ni siku ya nne. Jiachie, Yesu leo akutembelee. Na Bwana Yesu, tembea kwa watu hao leo. Tembea kwa kila mmoja, tembea kwa mwanamke, tembea kwa mwanaume, tembea kwa kijana, kwa huyu wa kike, kila mmoja tembea. Tembea Bwana Yesu.
Amen.
Unafikiri sijui? Najua. Tena fast. Haina hata Yesu alichelewa. Wewe kwako fast. Usubiri hata siku ya nne unasubiri. Lakini leo kwako ni siku ya nne. Kuna watu wanafikiri wamechelewa katika maisha yao. Nataka niwaambie hamjachelewa. Kuna watu wanafikiri mmechelewa, hamjachelewa. Watu wanafikiri mmechelewa, hamjachelewa. Leo ni siku ya nne, hamjachelewa. Kwenye utajiri hamjachelewa. Kujua kuwa na nyumba zenu hamjachelewa. Kuwa na magari yenu hamjachelewa. Kuwa na mafanikio hamjachelewa. Kuwa na watoto hamjachelewa. Kuwa na waume hamjachelewa. Pokea kwa jina la Yesu. Hujachelewa wewe. Hujachelewa wewe. Huu ndio wakati wa kufaa. Ni wakati wa kufaa. Sema amina kubwa. Lakini si leo nilihubiri mahali fulani hapo kule Dar es Salaam. Nafikiri ilikuwa pale kituoni kwetu, nafikiri. Dada mmoja akasema inawezekana leo ikawa siku. Nikamwambia usiseme inawezekana. Leo ndio siku ya nne. Akaja akaniambia mtumishi, mimi naomba kabisa uniweke mkono. Nikamwambia nimeshasema pale nimeomba. Ulitikie? Akasema nilitikie. Nikamwambia basi haina shida, nenda. Leo ni siku ya nne. Mungu anakufungua, utapata kwako. Dada na miaka yule alikuwa anakimbia siku 39, 40 na 41, hajapata kuambiwa na mtu na kupenda sahihi. 39, 40. Mtu mzima akaenda kakaa. Asante. Akaenda kakaa hata mwezi wa kupita. Siku moja akanipigia simu. Kaambia kaka Zuri, kaambia na mtumishi naomba uniombee. Vipi? Kasema leo nimeenda misa ya asubuhi. Nimetoka tu kuna kaka mmoja kaniambia nataka kuona na mimi saa 10. Sasa akasema mimi nafikiri ndio mwenyewe. Eti mtu kamwambia nataka kuona wewe saa 10 ndio akasema ndio mwenyewe. Pale nimeona nini? Kasema nimeona dalili zote. Yule si dalili zote kabisa. Nikamwambia hapana, labda watu wengine wanataka biashara, wanataka nini? Hapana. Kabisa. Imefika saa 9 dada yuko tayari pale. Mwenzake amwambia saa 10, yeye saa 9 yuko tayari. Anapiga simu yuko pale tayari. Kaka Zidori, nikamwambia vipi? Kasema niko hapa kwenye mwembe tayari namsubiri. Si umeambia saa 10? Kasema ukae kwenye maombi. Sasa nisaidie na maombi tena. Nikamwambia nishasema siku yako ya nne imefika. Kama hii neema yako itakuwa tu. Kasema naomba unisimamie, umfunge kwenye maombi. Funge kwenye maombi. Ikafika saa 10 kasorobo. Akasema kaka Zidori, ulivyo unaendelea kunikumbuka? Nikamwambia nakukumbuka, hamna matatizo. Tukuone, naomba usimame kwenye maombi. Nikamwambia imefika saa 12 kama kasoro dakika 5 7 hivi, jamaa anatokea. Akasema kaka Zidori, nimemwona anakuja. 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 Sasa huyu mtu labda na biashara zake. Nimemwona kabisa kaka Zidori. Nikamuuliza amevaa, akasema amevaa vizuri kweli. Hapo ndipo kuna jambo. Amefika tayari kweli, kabidi amwambie. Watu hawa wanaimba kwaya, wana miaka zaidi ya 15, 16. Huyu dada anaimba sauti ya pili, yeye sauti ya tatu. Hakuna mmoja anamuona mwenzake. Huyu dada anakimbilia miaka 39, 41, sikumbuki sana. Lakini mwanaume alikuwa na miaka 46. Wameimba kwaya zaidi ya miaka 40, miaka 10 kama na 7 hivi. Sauti ya pili, sauti ya tatu. Hakuna mmoja anamuona mwenzake. Miaka yote. Lakini baada ya Injili alipofika tu akatamkiwa kwamba leo ni siku yako ya nne, mambo yatafunguka na kila kitu. Yule dada akaenda, mambo yakafunguka, wakafunga ndoa, maisha ni mazuri, miaka 46, 41, sasa mambo yanaenda. Leo ni siku yako ya nne, mambo yako yatafunguka, biashara yako itafunguka, watoto wako watafunguka, mume wako atafunguka, kazi yako itafunguka, mipango yako itafunguka. Wewe uliyefungwa unafunguka kwa jina la Yesu. Amina. Kwa nini Bwana? Halo. Halo. Mwambie jirani yako hujachelewa wewe. Mtikise mwambie hujachelewa. Mwambie hujachelewa. Mwangalia usoni. Alafu mwenzako vipi umechelewa? Mtikise mwenzako umechelewa. Tikisa tu usoni mwambie umechelewa. Usiangalie makunyanzi za watu kwenye uso. Wewe mwangalia tu. Usiangalie kunyanzi za kwenye uso. Wewe angalia tabasamu yake. Ukiona leo ametabasamu sema hajachelewa huyo. Ukiona anatabasamu sema hajachelewa huyo. Kama angalia kama anatabasamu huyo. Mwambie Kweli kabisa ninaona sura za madeni hapa. Watu wanaishi kwa madeni. Naona hapa sura za watu wenye magonjwa ya presha na mgongo. Hapa vichwa, vidonda vya tumbo. Vinatoka wapi magonjwa ya wazungu haya? Kansa na vitu vingine. Wale wanakula blue band na madudu gani? Sisi tunakula mihogo. Magonjwa ya ajabu ajabu yanatoka wapi haya? Ninaona hapa huzuni. Leo huzuni inaisha kwa jina la Yesu. Nitatamka hapa, nyinyi mliokuja kanisani mtapata furaha, mtashangilia kwa maana magonjwa yataondoka, magonjwa yataondoka, kisukari itaondoka, kifua kikuu kitaondoka, kipanda uso kitaondoka, kichomi kitaondoka, chochote kitaondoka, vidonda vya tumbo vitaondoka, ili upate furaha. Sema amina. Shalista naelewa. Jana sasa nilikuwa naangalia daftari yangu. Nina kalenda yangu ya mwaka mpaka mwezi Desemba tayari anajua mpaka mwezi wa 4 ule jana Shalista alifundisha jana. Anafahamu tunaenda wapi. Huzuni zimeondoka, magonjwa yanaondoka, kwa hiyo nina uhakika tarehe hii inaenda huko. Sina hofu kwamba hapo pana kisukari, hapo pana kichomi, huku mgongo umesimama, pua inauma, sikio linafanya nini. Lakini wengine hapa huna huzuni ipo, una wasiwasi, uelewi unaenda wapi. Nina programu ya kujua tarehe hii lazima niwe mahali fulani, kwa sababu kwanza niko fiti, sina shida, tabasamu ya kutosha, nina tabasamu bila fedha. Halo, Mungu ataachilia leo, huzuni itatoka, mtapata sura ya tabasamu, uso wa sitara utaondoka, uso wa sitara utaondoka. Amina. Kuna watu wengine hapa, yaani kwa sababu ya huzuni mpaka uso wa nyani umekuja kukaa juu yako. Ukipita huku nyani hawaogopi, wanaona ndugu yao kabisa. Yaani unaweza umekasirika kama wenyewe, unapotembea kama wenyewe, wanajua. Halo, sema leo, leo inakwisha kwa jina la Yesu. Kama unampenda Yesu sema amina kubwa. Nampenda yule mwanaume Yesu. Nimempenda Martha, anaenda kwa Yesu kusema moja kwa moja, Bwana, kama ungalikuwa hapa shida zingalipata. Wakatoliki tuna matatizo, hata Wakristo wengine wana matatizo, hawawezi kueleza. Leo tutakuwa na ibada ya kwanza kwa Ekaristi Takatifu, ibada ya pili ibada ya misa. Tumia muda huu. Nimempenda Martha, anatoa anaeleza wazi wazi kwa Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa kaka yangu asingalikufa. Anasema kilichokuwa moyoni, kinachomsumbua hapa. Haijalishi kama kuna Muislamu, kuna mpagani, tuna mtu anaitwa Yesu atakaa hapa. Huyu ni Bwana wa Bwana, mwambie nina tatizo, nina shida, nina mgonjwa, nina huzuni. Yesu atashughulika. Mwambie. Kuna wimbo zamani wanaimba, mweleze, mweleze Yesu, mweleze wanaimba. Mweleze Yesu shida zako, mwambie tabu yetu sisi tukifika hapo wote, kwa sababu umetoka na huzuni yako, umefika hapo hujajua kuna mtu ambaye anaweza kuondoa huzuni yako. Umejifunga mikono, umekuja umekaa na huzuni yako, na unatoka unaenda nyumbani na huzuni yako. Niliitwa kwenye kundi moja la vijana wanaita singles. Wale singles ni watu ambao wenyewe wamefikia umri wa kuolewa na kuoa, lakini kati yao hakuna aliweza kupata mume hapo. Kundi la tatu wanakuja wanataka waombewe, wapate kuombeana na nini, wapate kuolewa na kuoa. Nikamwambia kuna mtu hapa anaitwa Yesu, mwambie shida zako. Padre akaenda akatuonyesha ibada ya misa, ikaisha ibada nzuri safi, tukapata kuombea na kila kitu. Kwani tulikata miezi 3 miezi ngapi? Lile kundi lote hakuna tena kusema mimi sijaolewa sijaoa. Kila mmoja anabeba wa kwake na vitu vingine. Leo mtabeba wa kwenu hapa leo. Hebu soma ya haraka, muda wetu unakwenda, tunataka tufanye. Soma Yohana sura ya 11 mstari wa 21 mpaka 25. Soma pale.
21 mpaka 25. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa.
Mwambieni Yesu, Bwana, nyumbani kuna shida moja, mbili, tatu. Ninaomba uweze kuwepo hapa, shida iishe. Nina tatizo kwenye ndoa yangu, nina tatizo kwa watoto wangu, nina tatizo kwenye familia yangu. Mwambie Yesu. Endelea.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Umempenda Martha anasema mimi najua tu saa itafika utamuomba baba yako na mambo yatakwenda. Endelea.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu anasema ndugu yako atafufuka, na mimi nasema mambo yenu yatafufuka kwa jina la Yesu. Mambo yenu yatafufuka, ndoa zilizokufa zitafufuka, watoto waliokufa kiroho watafufuka, biashara itafufuka, kazi zitafufuka, uchumi utafufuka, mahusiano yatafufuka. Pokea hiyo kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Huduma zenu zitafufuka, biashara zenu zitafufuka, mambo yatakwenda. Yesu akasema, je, waamini kwamba utafufuka? Endelea kusoma, anasema nini?
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Martha haelewi, anasema atafufuka siku ya mwisho. Nyinyi watu wa hapa, endelea kusoma kidogo tusiwe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huu ufufuo na uzima.
Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo, maana ni nini?
Na uzima.
Sema mimi ni ufufuo na mwenye masikio na
Na uzima. Uzima. Na asikie.
Yesu anasema mimi ndimi Bwana wa ufufuo na uzima. Hata sasa inashuhudiwa hapa. Kuna watu wengi mambo yao mengi yamekufa. Kuna watu hapa mlipooana mlikuwa mnakamatana vizuri, maisha yakaenda na vitu vingine vikaenda, ikaendelea, mambo ya kukamatana ikafanya nini eti? Sema ikafanya nini? Yakaisha. Kila mmoja anatembea kama swala, mguu huku mguu. Ishinde kwa jina la Yesu. Hamna tena ile ambayo wanaita zamani, wengine hapa mnajua ile sweet wanaita sweet, honey, pilipili, tangawizi, kachumbari. Hakuna kachumbari tena, kachumbari imekwisha, tangawizi imekwisha, pilipili imekwisha, limao imekwisha. Sasa mambo imekuwa tofauti, imekuwa sukuma wiki. Halo, mambo yamekuwa tofauti, hakuna tena. Hivi vitu vimekufa. Roho Mtakatifu anishuhudie, kuna ndoa nyingi hapa zimekufa, kuna familia nyingi hapa zimekufa, hata maisha yenu ya kiroho yamekufa. Kuna wengine hapa biashara zenu zimekufa, wengine afya zenu zimekufa, mekufa. Wengine vile ile roho ya kupata mlikuwa mnapata zamani, ukifanya hivi unapata, unafanya hivi unapata, unafanya ile imekufa. Kitu kingine kimeingia hapa, kimekufa. Yesu anatangaza leo, yeye ni Bwana wa ufufuo na uzima. Yatafufuka hayo, itafufuka hivyo, itafufuka hiyo kwa jina la Yesu. Mwenye masikio sema amina kubwa. Wangapi wanaamini kwamba mambo yatafufuka? Wangapi wanaamini mambo yatafufuka? Wangapi wanaamini mambo yatafufuka? Biashara itafufuka, kazi itafufuka, mahusiano yatafufuka, uchumi utafufuka. Wangapi wanaamini? Piga makofi na kelele nyingi. Shangilia kwa Yesu. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika juu ya jambo linalotarajiwa lisioonekana kwa nini? Kwa macho. Ndio imani. Ukiwa na imani kwamba mambo yangu yanaenda kufufuka, yatafufuka. Mimi ninaona hapa sura, hata sasa hivi ninaona tabasamu kubwa imeanza hapa. Mambo yanaenda kufufuka. Utaenda nyumbani, kuna watu hapa waume zao watembee pamoja. Leo Kesho nimesema leteni nini? Mwenye masikio nimesema leteni nini? Nguo za watu wenye matatizo, na kesho kutwa na Jumapili. Kesho pia leteni karatasi zenu za shida za aina mbalimbali. Mimi nimebarikiwa sana kuona kuna maboksi pale yamekaa, watu wamerudisha vitu vyao vya ushiriki. Kimbia, kimbia baba, kimbia haraka sana. Mungu ni wetu, ni mwaminifu sana. Tukiwa kule Mbezi niliwaambia kulikuwa na uchawi mkubwa. Ndio nilikuwa naendesha ile huduma. Hebu waambie ile thamani, waambie thamani ya
Tumsifu Yesu Kristo.
vilikuwa pale.
Ilikuwa ina thamani ya gari kubwa, gari kubwa kwa maana ya angekuwa na fedha taslimu, na maana angenunua gari kubwa kama Sentela.
Vile vitu walivyorudisha vya uchawi vilikuwa gharama yake ya kununua lori kubwa, haya yenye masemetena makubwa yanayovuta makontena makubwa. Watu walirudisha. Mwambie jirani kurudisha hata wewe. Kwa hiyo kesho unaleta na karatasi yenye maombi yako, yenye shida za aina mbalimbali. Nafikiri mnaelewa, sivyo? Sababu Yesu anataka kujua, kuona shida zenu ziko wapi. Leta hiyo, weka, andika, andika shida yako moja mbili tatu. Kutakuwa na box. Mtaliona labda litakaa mahali fulani, sijui mtaweka wapi box, inaweza ikakaa hapa katikisa, utatusaidia kesho box itakaa hapa nzuri sana kwa ajili ya hiyo. Amina.
Amen.
Mstari wa mwisho, alafu tuone Mungu anafanya kitu. Asante Mungu. Hebu endelea kusoma pale kidogo, mstari ule wa 39.
Mstari wa 39. 39 anasema, Yesu akasema.
Kwanza wa 37, wa 37, hebu soma kwa 37. My God, time is going.
37 anasema hivi, bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Wakaanza kuziaki. Nataka niwaambie, baada ya mahubiri ya namna hii, mapepo yanakaa huku nje, yanawaingia watu, alafu yanawaambia, unafikiri unapopenda huko utapona wewe? Wameshinda wenzako. Kulikuwa na wazungu hapa, kulikuwa na walokole, kulikuwa na hao, mbona wale wale. Wewe kibarua kimoja tuseme ushinde kwa jina la Yesu.
Shinda kwa
Utasema nini eti?
shinda.
Walimsikia akisoma 39.
39 anasema hivi,
Yesu akamwambia, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Akasema liondoeni jiwe. Liondoeni jiwe. Kulikuwa na jiwe. Sasa ili baraka zote tunazoongelea, inawezekana kuna vitu ndani. Yesu anaposema liondoeni jiwe, kuna vitu fulani fulani vimekaa ndani. Nataka niseme kitu hicho pia dakika moja mbili, kwamba kuna mawe katika maisha yetu yamekaa, mawe ya chuki. Huwezi kupata baraka kama una roho ya chuki. Lazima uondoe roho ya chuki. Ukiona fulani amefanikiwa, umbariki, usihangaike naye. Wewe subiri baraka zako zitoke kwa nani eti? Kwa Mungu. Kuna watu wana shida hiyo, fulani kabarikiwa, fulani kaolewa, mtoto wake kapata kazi, kuna hiki na hiki. Watu wanakuja na macho, angalia, angalia, haya ni mawe, lazima ukayatoa. Mawe ya chuki, mawe ya hasira, mawe ya kutosamehe. Tuna wakati mzuri sana, usiwe na jiwe limekaa ndani mwako la kutosamehe. Kama mtu kakufanyia kibaya chochote, ili uweze kuishi katika baraka hizi, achilia, samehe. Tena ikiwezekana, kama una uwezo, nenda moja kwa moja mwambie, mimi umenifanyia moja, mbili, tatu na kusamehe. Moyoni kwangu ni kweupe na maisha yanasonga wapi jamani? Mbele. Si unakaa na jiwe hapa, unatembea nalo. Mungu hawezi kubariki. Samehe hawa watu, maisha yaweze kwenda na mambo mengine yaweze kwenda. Tunaenda sasa, wapendwa wangu, katika ibada nzuri sana, katika ibada nzuri sana. Alipomwambia fungua, fungua jiwe na kila kitu, Martha akasema ananuka. Kuna wengine hapa mnaweza kwamba mbarikiwe kwa sababu mnanuka na hivi na vitu vingine, si shida. Jioni hii tuna ibada nzuri sana ya Ekaristi Takatifu. Yesu atakaa hapa, tutamwabudu vizuri. Huyu ni Mungu, yuko kwenye maumbo ya mkate na divai. Sasa saa hii atakuwa katika umbo zuri la mkate. Ni imani. Imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo yatarajiwayo bila kuona kwa macho.
Ukiwa na imani kwamba ni Yesu mzima, jioni hii ile siku ya nne itafanyika kwako. Ukaze macho kumwangalia. Kutakuwa na muda ambao Bwana Yesu atapita huko, toa panga vizuri. Mwambie Yesu, leo lazima nione siku yangu ya nne. Kama kuna ugonjwa, jiachilie, mwambie shida yangu hii. Kama kuna shida ya kifungo kimekufunga cha aina fulani, usibarikiwe katika moja mbili tatu. Mwambie Yesu, mimi kuna tatizo moja mbili tatu, leo shughulika. Huyu Yesu mwaminifu sana, utashangaa atakutendea mambo ya ajabu yasiyotokea. Mimi ninaona leo ni siku ambayo Bwana atashughulika na wewe, ni siku ambayo utaikumbuka siku zote za maisha yako.